Kofi mazuri kwa wanakwaya. Asanteni sana wanakwaya, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Jina ni Kingston Irongo na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Tuko na our sister pande yangu ya kushoto anayetuelekeza katika kutangaza na science, anaitwa Lydia Kibicho, na tuko na dada yetu mwenye wanasaidiaga na naye pale anaitwa Jane Mugure. Naweza inua mkono Jane Mugure. Mungu awabariki sana kwa kazi mzuri ambayo mnasaidia nayo. Ningetaka pia kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wageni wetu. Kama ni siku ya kwanza ku fellowship na sisi, ningekuuliza usimame tukapate kutambua uwepo wako. Kama ni siku yako ya kwanza kushiriki na sisi, tunaomba usimame. Tuko na wageni, karibuni sana wageni wetu, Mungu awabariki sana. Kwaya yetu naweza wakaribisha.
Wageni ni baraka, baraka. Twasema karibuni, karibu. Tunapenda, tunapenda wageni, wageni ni baraka, baraka zitokazo kwa Mungu Baba. Wachungaji, wachungaji wazee wanawakaribisha, sisi sote pamoja twasema karibuni. Tunapenda wageni, wageni ni baraka, baraka zitokazo kwa Mungu Baba. Wachungaji, wachungaji wazee wanawakaribisha, sisi sote pamoja twasema karibuni. Wageni ni baraka, baraka.
Karibuni sana wageni wetu. Upande wangu wa kushoto pale nje kuna vyumba vya kujisaidia, na kwa ile mlango hapo nyuma kuko na tent. Unaweza kuja baada ya hii ibada, kuna kikombe ya chai pale, na pia tukaweze kujuana zaidi. Sasa tuingie pamoja kwa matangazo. Friday prayers, kila Ijumaa tunakuwaga na maombi mahali hapa ambayo huwa inaanza saa 11:30 inamalizika saa 1, na tumekuwa tukihudhuria na tumeuona mkono wa Bwana. Wote mnakaribishwa. Welfare ya Bahati PCEA pia wana wakaribisha pale kwa meza yao. Kama hujajiandikisha unaombwa ukapata kujiandikisha, na kuna wale wamejiandikisha ambao wamefaidika kwa kile kikundi. Kwa hivyo pia wewe usiwachwe nyuma, tafadhali kubali kuingia na Mungu atakubariki. Widow and Widowers wanakumbushwa mkutano wao wa maombi utakuwa tarehe 29 huu mwezi. LCC meeting itakuweko mwezi ujao tarehe 4 saa 1. Kama wewe ni wa ile kikundi unaombwa kuhudhuria na Mungu atakubariki. Sako wanawauliza ama wanatuuliza kama umelipa na hujachukua risiti yako, upitie kwa meza yao pale tukaweze kuchukua hizo receipts. Na kama hujaingia pia kuna wale wamefaidika kwa hiyo sako, unaombwa pia ukapata kujiandikisha, unaweza pitia pale kwa meza yao. Wana youth wako na matangazo. Teens program ita resume siku ya Wednesday kuanzia saa 8. Youth programs nazo zitaanza tarehe 16, hiyo ni kuanzia kesho jioni. Kuna trip wana youth wanaenda kule 14th Falls Thika, ambayo ni ya outdoor Bible study na itafanyika tarehe 15 mwezi ujao, na kujiandikisha ni 650. Unaweza pitia kwa meza yao. Sunday iliyopita Kuna mtu aliangusha bahasha ikachukuliwa, iko pale kwa information desk, unaweza kupitia pale. Na kuna mtu aliangusha ATM card, hata wewe unaulizwa upitie pale kwa information desk na utapata mali yako hapo. Tuko na tangazo kutoka kwa Westlands District. Maombi yao ya Zoom itakuweko Thursday tarehe 29 kuanzia saa 2 za usiku hadi saa 3, na pia wanafungua mkutano wao wa maombi tarehe 12 mwezi ujao. District ya Eastleigh California, mkutano wenyu wa maombi unaanzia Tuesday tarehe 17 6:30 kwa Monica nyumbani kwake. Uhuru 2 and 3 Rabai, tunarudi maombi yetu Tuesday ijayo saa 1 jioni, na tutakuwa kwa Josephine, kwa Jacqueline Kamau. Karibuni wote. Lumumba District, maombi yao inaanza tarehe 22 mwezi huu baada ya ibada ya Kikuyu kwa Elizabeth Jamas Place karibu na kwa Mama Shiro. Marigo East District, maombi yao inaanza tarehe 24. Westland District, maombi yao hiyo nimetangaza. Marigo South inaanza mkutano wao. Marigo South District, mkutano wao wa maombi utakuwa Alhamisi ijayo tarehe 19 mwezi huu. Botera East watafungua mkutano wao wa maombi tarehe 22 mwezi huu saa 11 kwa Jacinta Joki Kariuki wa Derito pale Botera Railways Houses. City Center District watarudia mikutano yao ya maombi Tuesday ijayo tarehe 17 kuanzia saa 11 Radimawe Block 54. Bahati West District wanaanza mkutano wao wa maombi leo baada ya ibada ya Kikuyu. Shauri Moyo District nao mkutano wao wa maombi wanaanza tarehe 17 Tuesday inayokuja, Vestry Block first floor saa 11:30. Buruburu 3 District nao mkutano wao wa maombi utaanza Buruburu 3 District wanakutana pale kwa Canopy baada ya ibada ya hii ya Kiswahili. Eastleigh Section 3 District mkutano wao wa maombi wanaombwa wakutane wao walikutana baada ya ibada ya English. Uhuru 1 District mkutano wao wa maombi unaanza tarehe 22 mwezi huu kwa Elder Jane Kimani, na itakuwa ni baada ya ibada ya Kiswahili, baada ya ibada ya Kikuyu. Bahati Morrison mkutano wao wa maombi unaanza Tuesday ijayo, itakuwa tarehe 17 na watakutana kwa Samuel Mwaniki Gatambia saa 1 jioni. Tangazo la kuandikisha na kubarikiwa kwa ndoa. Mwatangaziwa kubarikiwa kwa ndoa kati ya Vincent Gishiri Karithi wa PCEA Bahati Martyrs Church, Bahati Parish na Monica Jerry Mwangi wa PCEA Bahati Martyrs Church, Bahati Parish. Kama kuna mtu yeyote ana sababu ya kupinga ndoa hii, anapaswa aseme wazi kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna pingamizi lolote, ndoa hii itaunganishwa katika kanisa la PCEA Bahati Martyrs Church siku ya Jumamosi tarehe 21 mwezi wa Januari mwaka huu saa 4 asubuhi. Na hii barua imetiwa sahihi na mchungaji PK. Tuko na matangazo ya vifo. Tunatangaziwa kifo cha Joseph Kamau Kiguro, mumewe Elizabeth Nogari Kamau wa Jerusalem District. Mazishi yatafanyika Wednesday, Kiambu County. Wanagirudi watakuwa na mkutano wa maombi siku ya leo ili kuomba na familia baada ya ibada ya Kikuyu. Hiyo tangazo imetoka kwa Elder Rose Kanyingi. Tunatangaziwa kifo cha Hana Wairimu Githua, mamaye Jennifer Wangui wa Eastleigh Section 4 District. Mazishi itakuwa ni Wednesday inayokuja tarehe 18 kwao nyumbani Tolito, Kiamara, Kiambu County. Eastleigh Section 4 District members wanakutana kwa maombi na kuomba na familia kwa Wajokis leo, na hiyo ni kutoka kwa Elder Richard Kaguongo. Pale kwa canopy tuko na diaries zinauzwa na ziko na rangi tofauti pale. Tuko na notebook na zote mbili ziko na message ndani. Tuko na calendars zinauzwa pia pale. Tunaomba tukaweze kujinunulia, kununulia rafiki, kununulia hata mtu wa familia, na Mungu atatubariki. Nikimaliza, Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza, na nitamualika head teacher wa academy yetu Elder Mukavi. Karibu.